A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Wa qala an-nabi sallallahu alayhi wa sallam inna min ahabbikum ilayya wa akrabikum minni majlisan yawma al-qiyamah ahasinukum akhlaqa. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu watukufu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kutuleta katika maisha haya ambayo tunayoishi, tayari alituandalia mifumo ambayo itatuwezesha kuishi vizuri, mifumo ambayo itatupa furaha, mifumo ambayo haitotutaabisha kuanzia maisha ya dunia na kesho akhera milele. Akatuambia ndani ya Qur'ani, aya niliyotangulia kuisoma, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia mwenye kufanya mambo mazuri, mwenye kufanya matendo mazuri haichagui min dhakarin, awe mwanaume au untha au mwanamke, wa huwa mu'min, jambo la kwanza amwamini Allah na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah akasema fala nuhiyannahu hayatan tayyiba, basi bila shaka kabisa tutampa maisha mazuri. Adamu alayhi salam baada ya kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akamuumbia mwanamke mama yetu Hawa, akamwambia skun anta wa zawjuka aljanna, tulia poa wewe na mke wako katika bustani, wakula minha ragadan haithu shi'tuma, lakin akapewa sharti wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Allah akamwambia Adamu, tulia wewe na mke wako peponi, kuleni chochote mtakachokitaka. Wakapewa ofa ya kufanya kitu chochote, lakini wakawekewa sharti yote watakayoyafanya, wala taqraba hadhihi shajara, musiukaribie mti huu. Wakaishi walimoishi, lakini kwa kuwa Ibilisi mal'uni lanatullahi alayhi alitoa ahadi ya kuwatelezesha watu, ikawa ndo watu wa kwanza kabisa kutelezeshwa. Akapitia kwa mwanamke Adamu alayhi salamu, akateleza, akafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakataza. Mwisho kabisa ikawaje? Allah akawaambia qulna ihbitu minha jamia, Mwenyezi Mungu anasema tukasema tokeni umote. Hapo Allah akatoa tena dawa akasema qulna ihbitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni huda, basi tokeni lakini nitakupeni uongofu kutoka kwangu mimi. Faman tabi'a hudaya, yeyote mwenye kufuata uongofu wangu, fala khawfun alaihim, atakuwa na hofu, hawatakuwa na hofu juu yao, wala hum yahzanun, na wala hawatahuzunika. Mwongozo ni upi? Ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitabu ambacho tumenukuu maneno mwanzo, mwenye kufanya matendo si kiusanii usanii, si kiujanja ujanja, akafanya kwa ikhlasi kabisa kwa ajili ya Allah, ndo Mwenyezi Mungu anasema fala nuhiyannahu hayatan tayyiba, asiwe na shaka kabisa tutampa maisha mazuri. Watu duniani wamegawanyika aina nne, kwa sababu unaweza ukajiuliza maswali ya hiyo. Kuna watu wanafanya matendo mazuri lakini bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaweka katika maisha magumu.
Kuna watu alhamdulillah wacha Mungu wanafanya amali zote wanazoweza kiucha Mungu, lakini wanaishi maisha mazuri sana, kama watu wa Brunei. Nenda katika mitandao, nenda kagua, kawaangalie watu wa Brunei, watu wako katika misingi ya kiimani, lakini Mwenyezi Mungu pia akawapa maisha mazuri. Na wapo watu wacha Mungu wanafanya matendo mazuri, lakini wanaishi katika maisha ya dhiki, au kwao ajui kitu starehe. Lakini wapo watu waovu katika mgongo wa ardhi wanaishi maisha mazuri sana pamoja na uovu wao. Lakini wapo watu waovu hawamchi Allah, hawana ucha Mungu wowote, lakini pia huyo anaishi maisha magumu. Kwa nini yale zote Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwekee mimi na wewe? Na kukupa kwa Allah ama kukunyima kwake sio ishara ya kukupenda ama kukuchukia. Tunapata mifano mingi kwa Nabii Suleiman alayhi salamu. Allah alimpa ufalme akanaongea mpaka na wanyama, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia ucha Mungu. Allah alimjalia kuwa ni mtu mwenye kufanya ibada, ni nabii wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini twende kwa Farauni pia, twende kwa Haruni, twende kwa Hamana. Allah aliwapa mali, lakini hao ndio walikuwa wanasema ana rabbukumul a'la, walikuwa mafarauni na watu waovu kabisa. Kwa hiyo kukupa na kukunyima Mwenyezi Mungu haijalishi ishara ya mapenzi ama kukuchukia. Huyu mcha Mungu anafanya mambo mazuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuishisha maisha mazuri kabisa. Kwanza sehemu kubwa huyu amefuata misingi ya Allah. Allah anatuambia katika sura Hudi, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasana. Ukitaka happiness nenda katika aya hii. Allah anasema ukiwa na maisha magumu vipi katika mgongo wa ardhi, anasema wa anistaghfiru rabbakum, kwanza mtakeni msamaha Mola wenu, thumma tubu ilaihi, kisha tubieni kwake, yumatti'ukum mata'an hasana, Mwenyezi Mungu atakupeni furaha, atakupeni maisha mazuri, mtaishi vizuri. Hawa wacha Mungu baada ya kuona hayo wakamrudia Mwenyezi Mungu, si kiujanja ujanja, sio kiusanii usanii, sio kiujubu ujubu, wakafanya kweli kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah akawafungulia mambo yao, na Mwenyezi Mungu anabadilisha kadari kwa dua. Baada ya wacha Mungu wao kuona wanaishi maisha magumu, walipoanza kufanya dua, kumwomba Allah, kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akawatengenezea hali zao. Unaweza ukawa mcha Mungu, unanyanyua sana mikono, unatoa machozi usiku wa manane, lakini hujui starehe ni kitu gani. Linakupiga jua kali, matatizo nyumbani, sehemu zote, kwenye biashara, au tulii. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anapenda chozi lako, unanyanyua mikono kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa na subira lazima baadaye utapata faraja. Lakini huenda ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakujaribu, anapenda, anakupenda kukuona wewe upo katika hali hiyo, lakini ukizidi sana kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anakubadilishia hali. Ndugu zangu, tusiongee maneno mengi sana. Kubwa zaidi tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutengenezee hali zetu, lakini jambo kubwa kabisa tushikamane na dua. Tumuombe sana dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi leo tuna matatizo, tuna mambo mbalimbali, tutakaporejea nyuma kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazitengeneza hali zetu. Nataka tuzungumze jambo la mwisho. Dua inataka asbabi. Leo upo uwezekano kabisa wewe ukaomba dua, jino linakuuma, ukaomba tu dua jambo likakaa sawa sawa, au ukamwambia tu Mwenyezi Mungu jambo likakaa sawa sawa, lakini kuna asbabi. Na ndio maana kuna miti, kuna vitu mbalimbali. Wakati wa Nabii Musa alayhi salam, Nabii Musa siku moja aliumwa na jino sana, akamwomba Allah, Mwenyezi Mungu akamwonyesha dawa. Ameenda kuchuma ile dawa, ametumia alivyoelekezwa na Allah, jino likapona. Miaka imepinduka, siku nyingine tena jino likamuuma, akaenda kwenye shina lile lile, akaweka katika lile jino, lile jino halikupona.
Anarudi kwa Allah, safari ile uliniambia vile jino likapona, safari mbona jino halijapona? Anamwambia wewe Musa, umetumia akili yako, mwanzo uliumwa ukataka msaada kwa Allah, ile ikawa sababu ukapona, lakini leo umeenda wewe kama wewe bila kuniomba, bila kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa unapomwomba Allah kwanza lazima uwe na asbabi. Musa anafukuzwa na Firauni, anaelekea Madian, amekaa katika mti kabla hajamuomba Allah chochote, kwanza akaenda kuwasaidia wale wadada wawili, akawatolea kile kifuniko akawawekea chini, akachukua wale wanyama akawanywesha yale maji, ndo akakaa chini akasema rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, anamwambia ya Rabbi, mimi ni muhitaji wa kheri utakaonitelemshia, lakini imetangulia asbabi ya kufanya amali, jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atalitaka. Kwa hiyo mimi na wewe leo tutakaponyanyua mikono kumwomba Allah chochote, kwanza tutoe pesa ama tufanye amali yoyote. Umeona msikiti kuna manyasi kama hivi, mvua zinanyesha, unalima, unakaa pale, unaswali rakaa mbili, unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah ukiomba kwa ikhlasi, Mwenyezi Mungu atakubadilishia mambo yako na mambo yako yatakuwa mazuri kabisa. Alkamalu lillah wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.